Assalamu alaikum, karibu katika chaneli yako pendwa Salma Smart Cake. Utajifunza mapishi mbalimbali. Kwanza kabisa subscribe ili tuende sambamba uweze kupata matukio mbalimbali, mapishi, vipindi mbalimbali, madarasa mbalimbali ya mapishi ambayo huwa nafundisha katika YouTube channel yangu hii ya Salma Smart Cake. Ukisubscribe hapo utakuwa unapata notification kila ninapoweka video, utakuwa unapewa notification za video zangu. Na leo utajifunza jinsi ya kumwagia chocolate ganache katika keki yako. Hapo mbeleni tutakuja tutasoma jinsi ya kutengeneza chocolate ganache. Nitawaelekeza hatua kwa hatua jinsi ya kutengeneza hii chocolate ganache, ila leo nawafundisha jinsi ya kumwagia chocolate ganache katika keki yako. Kwa hiyo kaa kwa kutulia, angalia kwa umakini video vizuri kabisa ili uweze kujua hatua kwa hatua jinsi ya kutengeneza chocolate yako ganache. Na ukifuatilia vizuri kwa umakini kabisa, unaweza ukapractice ukiwa kwako vizuri kabisa, unaweza ukafanya mwenyewe bila kushirikiana na mtu. Haya basi, katika darasa letu la leo tuna keki yetu hii hapa ambayo tayari tushaipaka koti ya pili. Koti ya pili nishawafundisha jinsi ya kupaka katika video ya nyuma. Kama hujaona jinsi ya kupaka koti ya pili kama hivyo, utarudi katika video za nyuma utaona jinsi ya kupaka. Hiyo hapo ni chocolate ambayo tuko nayo, chocolate ganache yenyewe ndo hiyo hapo. Tunaimiminia katika mfuko wetu huo wa piping bag ambao tumeukata kwa chini kabisa, tumeweka kitundu kidogo kwa ajili ya kutiririsha vizuri keki yetu. Kama unaona huko kwa chini tumeweka katundu kidogo kama hivyo unavyoona hiyo chocolate ganache yetu. Basi hatua inayofuata tunatiririsha chocolate ganache yetu katika keki yetu kama unavyoona hivi. Unaiacha chocolate ganache yako itiririke yenyewe, hautakiwi kufuatisha, yani kufuatisha na huo mfuko, huo piping bag, yani kufuatisha chocolate yako hadi chini. Ukifuatisha hadi chini, chocolate yako itakuwa, chocolate ganache yako michirizi yake haitokaa mstari ulionyooka, itakaa mstari uliopinda pinda. Kwa hiyo ili mistari yako inyooke, unachotakiwa unabinya imwagike yenyewe, ila ukitaka
Kuna keki zingine nyepesi nzuri, kuna keki zingine sio nzuri sana.
kufuatisha hadi chini vile, yani unaenda na mfuko wako hadi chini uone chocolate inavyoenda, utaharibu keki yako na michirizi yako haitotokea vizuri, itakuwa imepinda pinda. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, unabinya namna hiyo, unashusha kidogo namna hiyo, unaacha itiririke yenyewe, unaendelea hivyo hivyo.
Unachafua na mfuko.
Ukiona kama haitoki vizuri, unaitoa katika bakuli yako, alafu unaitesti tena, unafanya hivyo hivyo, unarudia kuweka sehemu ambazo bado haujaweka zote, unaweka michirizi yako vizuri kabisa, unaacha yenyewe ichuruzike yenyewe, hautakiwi michirizi yako kuifatisha kama nilivyowaambia.
Ulikuwa unaanza hujashika.
Na unaona michirizi yangu imejishusha chini yenyewe, sijaifatishia na mfuko, imejichuruzisha chini yenyewe kama hivyo, na ina muonekano. Hatua inayofuata namwagia chocolate yangu kwa juu namna hiyo kama unavyoona hapo. Namwagia kwa juu, then natawanya chocolate yangu kwa kutumia hiyo palette knife hiyo nilionayo hapo. Kama hauna palette knife, unaweza ukatumia skapa yako ambayo imenyooka tu vizuri. Unaweza ukatumia kwa ajili ya kusawazisha chocolate yako duara zima. Kwa hiyo unachofanya duara zima hilo unaweka chocolate yako, na kama unaona chocolate ganache yako labda haijatosha katika duara hilo, inabidi uongezee, alafu unaipakaza hivyo na palette knife kama mimi ninavyoipakaza. Unazunguka duara lote na tunaona chocolate ganache yetu ilivyo hivyo. Yes, na hii chocolate ganache inawahi kuganda. Inawahi kuganda, kwa hiyo unavyoimwagia hapo inabidi uisambaze muda huo huo. Ukichelewa itaganda sehemu moja, kwa hiyo haitoleta matokeo mazuri. Ili kuleta matokeo mazuri, unavyoimwagia hapo hapo na wewe unaanza kazi ya kuisambaza na palette knife. Yes, na muonekano wetu baada ya kumwagia uko namna hiyo hapo kama unavyoona michirizi imejichurizisha yenyewe na chocolate ganache yetu hiyo hapo juu kama unavyoiona. Hatua inayofuata nitaweka kikofia changu hichi ni kofia. Hapa napopamba hii napamba ni keki ya gradu, kwa hiyo ninaweka kofia yangu katika keki yangu namna hiyo, naikandamiza kwa ndani kidogo ili isikae isiheng. Kwa hiyo nimeikandamiza kama hivyo nilivyokandamiza. Hatua Inayofuata nachukua hichi hapa wanakiitaga graduation scroll kama sikosei, wengine wanakiita kitabu cha kuhitimu. Kwa Kiswahili tuseme kama kitabu cha kuhitimu au karatasi fulani la kuhitimu huwa wanashikaga wahitimu. Kwa kizungu ndio hivyo graduation scroll. Hiyo hapo ni nozo yangu, nimetumia 1B nozo katika kupamba keki yangu. Nimeweka kwenye piping bag namna hiyo 1B nozo yangu, na ninaweka sasa hizi butter icing yangu ambayo ni butter icing nzuri, nimeitengeneza mwenyewe butter icing nzuri kabisa ambayo haina vipele, ambayo iko soft kama unavyoona kwenye keki yangu. Na kama hujaona jinsi ya kutengeneza video ya butter icing, rudi katika video zangu za nyuma, nimeelekeza jinsi ya kutengeneza butter icing yangu. Kwa hiyo ukirudi katika video za nyuma utaona jinsi ya kutengeneza butter icing yangu ambayo haina vipelepele, haina matundutundu kama hii hapa unayoiona katika keki yetu. Sasa natengeneza maua yangu. Haya maua nilishatengeneza katika keki iliyopita. Kama hujaona pia utarudia kuangalia. Nabonyeza kama hivyo, nabinya kama hivyo, unavyobinya na wewe ndio unatakiwa ubinye kwenye keki yako, na maua yangu yako muundo huo hapo kama unavyoona. Yes, hatua inayofuata sasa nachukua strawberry zangu ambazo keki yangu nataka niwekee na strawberry zangu ili kuleta muonekano mzuri. Nachomeka strawberry zangu namna hiyo kwenye keki yangu yote, na hakikisha kila sehemu ambayo nimeitengenezea ua lake inapata strawberry yake namna hiyo kama nilivyofanya hapo. Na ndo muonekano wa keki yangu baada ya kuweka strawberry ni huu hapa, ndo muonekano halisi wa keki yangu baada ya kuiwekea strawberry. Kama unavyoona muonekano wa keki yangu upo hivyo baada ya kuwekea strawberry. Yes, na kila kitu tayari nishaandika na jina lake katika keki yangu. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunisikiliza, nawapenda sana. Kwa hiyo naombeni msubscribe katika channel yangu, like, comment, share, waalike na wengine. Bye.